Kutaifisha ni kitendo cha kuchukua mali inayomilikiwa na mtu mwingine au mali ambayo iko mikononi mwa mtu mwingine kwa kutumia mamlaka ama kutumia nguvu. Kitendo hicho cha kuchukua kwa kutumia mamlaka ama nguvu ni lazima kitokane na sababu maalum. Inaweza ikawa ni mali hiyo imetumika na imethibitika kuonekana kwamba imetumika kutenda uhalifu fulani ama kusaidia uhalifu. Kwa mfano, gari ambalo limetumika kusafirisha madawa ya kulevya au gari ambalo limetumika kusafirisha nyara za serikali. Kwa hiyo hilo gari sasa linaweza likataifishwa, na utaifishaji huo unaidhinishwa na mamlaka zenye nguvu ya kufanya hivyo. Unapotaifisha ni lazima pia ielekezwe kwamba hicho unachokitaifisha kinaenda wapi na kinaenda kufanya nini. Kwa hiyo kile ambacho kinataifishwa kinaenda kuwekwa chini ama ya uangalizi ama kupewa matumizi ya mtu mwingine ama chombo kingine au taasisi nyingine. Sasa tukiingia kwenye swali la nani mwenye mamlaka ya kutaifisha, mamlaka hizi za kutaifisha zimegawanywa katika taasisi mbalimbali ambazo nafikiri tukisema tuzungumzie ni kwa kina sana, lakini leo nizungumzie taasisi moja ambayo ni mahakama. Mahakama inatoa amri ya kutaifisha kulingana na kile chombo kilichotumika ama mali iliyokuwa inamilikiwa kimakosa na mtu. Kwa mfano, mali ya wizi inaweza ikawa vyakula na kadhalika. Ikithibitika kwamba mali hiyo ilikuwa ya wizi, basi mamlaka inaweza au mahakama inaweza ikatoa amri ya kwamba mali hiyo itaifishwe. Kama mtakuwa mnakumbuka miaka kadhaa iliyopita, mimi sikumbuki, tulikuwa tuna story kubwa inaitwa samaki wa Magufuli. Sasa ule ni mfano dhahiri ambao ilitokea kwamba ile meli ilipokamatwa na mamlaka yetu iliporidhika kwamba meli ile ilipita na samaki wale waliingia kimakosa, basi kama mtakuwa mnakumbuka, basi mahakama ilitoa amri ya samaki wale kutaifishwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo viliwahi kutaifishwa. Kuna magari katika kesi mbalimbali za madawa ya kulevya ambazo mahakama ilitoa amri kwamba vitaifishwe ili viweze kutumiwa na taasisi nyingine kwa manufaa ya umma. Cha msingi cha kwanza ni lazima ithibitike kwamba hicho kitu kimekuwa na muunganiko wa moja kwa moja na mtenda kosa, ama hicho kitu kimehusika kusaidia kosa kutendeka. Kwa hiyo kitu, kumbuka, hakijatenda kosa. Kosa linatendwa na mtu. Kwa hiyo hivi vitu vinavyotaifishwa havitaifishwi kwa sababu eti ndio vilivyotenda kosa, lakini ni kwa sababu ama vimetumika kusaidia kutenda kosa, na nia dhahiri ya adhabu za jinsi ile ni kuendelea kumwadabisha yule mwanadamu aliyetenda kosa kwa kutumia hivyo vitu. Kwa mfano, ukiiba samaki, samaki hawana kosa, lakini wewe uliyekuwa umeiba unaendelea kuadhibiwa ili usinufaike na samaki wale uliowaiba. Umetumia gari kwenda kuiba nyara za serikali, ukinyang'anywa ile gari unaendelea kuadhibiwa, si kwa sababu gari ndio lililotenda kosa, lakini wewe ili usiendelee kunufaika na gari lile. Hiyo ndio maana ya kutaifishwa.